Mambo vipi? Karibu katika video zetu na channel yetu inaitwa Duka Huru. Kama bado hujasubscribe, unajinyima bahati nyingi sana za kuendelea kujifunza kuhusu mtandao na biashara. Okay, video tuliowahi kutengeneza kuhusu kutengeneza Airtel Mastercard ili kufanya matangazo kwenye Instagram. So tukaombwa tutengeneze pia na M-Pesa Mastercard, I mean M-Pesa Visa Card. Sasa namna gani unatengeneza M-Pesa Visa Card? Okay, kupata M-Pesa Visa Card ni simple kama vile unavyopata Airtel Mastercard. The difference is tunafinya menu ya M-Pesa, ile menu ya M-Pesa kupata hiyo M-Pesa Mastercard. Now fuatana na mimi hapa. So una namba yako, una line yako ya Voda, weke kwenye simu. Uzuri Vodacom haihitaji kuwa na smartphone. Unaweza ukawa tu na kiswaswadu au kini mnahitaji nyie sijui, lakini ukapata tu hiyo M-Pesa Visa Card. So finya menu ya M-Pesa nyota 150 nyota 00 alama ya reli, alafu unabonyeza unapiga, utachagua Vodacom. Okay. Ukishapiga menu ya M-Pesa, kwenye menu ya M-Pesa utakuta option namba 1 imesema tuma pesa, namba 2 toa pesa, namba 3 nunua bando na kadhalika. Namba 4 pay by M-Pesa, utabonyeza pay by M-Pesa namba 4, alafu utasema okay. Kisha baada ya kubonyeza namba 4 utaona option number 1 pay by phone, number 2 Luku, number 3 choose business, number 4 interbusiness, number 5 government, number 6 M-Pesa Visa card. So naenda namba 6 ambayo ni M-Pesa Visa card. Ukishabonyeza hapo itakuta namba 1 imeandikwa tengeneza kadi, I mean create card, namba 2 tazama taarifa za kadi, namba 3 weka pesa kwenye kadi, namba 4 check, angalia salio, namba 5 kadi yangu. Sasa hivi hatuna kadi, so tunabonyeza namba 1 tengeneza kadi, namba 1 tengeneza kadi. Ukibonyeza namba 1 tengeneza kadi, utakutumia message kama hiyo, M-Pesa Visa successful created, kadi namba 44 hiyo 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 na CVV na kila kitu. Hii ni step namba 1 ya kupata M-Pesa Visa card. Now tuelewane kitu kimoja. Airtel Mastercard hauna haja kuhamishia hela kwenye kadi, lakini M-Pesa Visa card lazima utoe hela katika M-Pesa account kwenda katika M-Pesa Visa card account. Account ya Visa ya M-Pesa Visa card haihusiani na account ya M-Pesa yako. Kwa hiyo inabidi upige tena menu ya Voda, menu ya Voda. Okay. Alafu utabonyeza done. Kisha tulichagua namba 4. Tulipopiga menu ya M-Pesa tukachagua namba 4 lipa kwa M-Pesa, I mean pay by M-Pesa. Alafu tukachagua namba 6 ambayo ilikuwa ni M-Pesa Visa card. Namba 6 M-Pesa Visa card, get to reply, namba 6 M-Pesa Visa card. Alafu tukachagua namba 1 tengeneza kadi. Sasa this time around hatutengenezi tena kadi, tunataka tuweke pesa kwenye kadi. So tutachagua namba 3 prefund card au weka pesa kwenye kadi. Namba 3 weka pesa kwenye kadi, itakwambia weka kiasi. Tulikubaliana wakati umetengeneza kadi mara kwanza at least weka 10,000 au 15,000. So tutasema weka amount, tutaandika shilingi 10,000. Okay. 10,000 tutatuma. Itakwambia weka M-Pesa pin. Sasa ikikwambia enter pin, utaweka pin yako ya M-Pesa yako account. So utaweka pin, okay, ukishaweka pin yako itakwambia bonyeza 1 kuthibitisha. Sikuwekei masuala ya pin, wewe piga pin kwako. Itakwambia bonyeza 1 kuthibitisha. Ukishabonyeza 1 kuthibitisha, itakwambia tayari tumehamisha pesa kutoka kwenye M-Pesa imekwenda kwenye M-Pesa Visa kadi yako, na hapo tayari umekamilisha usajili wa kadi yako na umeshaweka pesa kwa sababu ya kuisajili kwenye Instagram yako. Okay, hapo tayari tumeshapata kadi yetu. Next step inafuata nini? Tunaandika taarifa za kadi pembeni kwa ajili ya kwenda kuingiza katika Instagram yetu. Step ni zile zile. Kama ukishapata kadi yako alafu haujui namna kuiweka kwenye Instagram yako ili uweze kufanya sponsored, basi tazama video yetu iliyopita, linki tutakuwekea hapo. Video imeandikwa namna ya kutengeneza Airtel Mastercard na kuiweka kwenye Instagram. Kwa hiyo check hiyo video alafu utajua namna ya kuingiza katika Instagram. Until next time, please subscribe, share kwa mwenzako kama video zetu zinakupendeza na kuvutia na unapata elimu. Pia usisahau kugonga alama kengele kuendelea kupata maudhui hayo. Tuchekia next time. Bye bye.